Okay, mambo vipi? Karibu tena katika channel na hii hapa ni episode ya PHP. Kwanza kabisa ningependa kuomba radhi kwa kupotea kwa kipindi kirefu sana. Sifanyi hivi kwa makusudi, lakini ni majukumu tu hapa na pale na ni keep busy, ndio maana napotea, lakini nashukuru sasa hivi nimepata muda na nataka sasa hivi nianze kutengeneza video tatu kila baada ya siku 2. Kwa hiyo tuombeane, naamini mnaweza. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Idi ya kuchinja. Hatujakaribishana pilau lakini sio mbaya, imeenda vizuri. Kwa hiyo turudi shule tuanze. Kwa hiyo tukiangalia tulipoishia mara ya mwisho, tuliangalia namna gani ya kudisplay zile posti ambazo tumezitengeneza katika front end yetu, na tukasema katika episode hii inayofuata tutaangalia namna gani ya kushow success na error message, kwa sababu mwanzo tulikuwa endapo tukipata error katika kutengeneza posti ilikuwa haileti error vizuri, inamaanisha kulikuwa kuna tu maneno yanaonekana, lakini sasa hivi tutaangalia namna gani ya kudisplay error vizuri katika create post. Sasa kama nikirudi katika browser kwenda ku create, kulikuwa kuna post hapa lakini nimezifuta kwa sababu project ilikuwa ni ya muda mrefu, kwa hiyo nimeitoa Git na nimeleta hapa, haina post yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza posti kama tulivyozoea hapa. Maneno ya kwanza nasema maybe post title, alafu hapa unaweza kusema post content hivi. Hapa katika picha naweza nisichague picha ili nione error inavyotokea sasa hivi, kwa sababu hiki ndiko kitu ambacho tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo hapa nikisubmit tunaona imesema tu faili uploaded is not an image. Kwa hiyo hii ndiyo kitu ambacho nataka kwenda kukifanya sasa hivi, kwa sababu endapo katika website ya kweli ukiona error kama hivi inakuwa haileti maana, haujui sehemu gani ya kuendelea, lakini tunabidi tutengeneze flow nzuri kwa ajili ya user wetu, akiwa akipata error anakuwa yupo katika mtiririko mzuri na anakuwa anaelewa cha kuendelea kufanya katika site. Kwa hiyo twende tukaanze. Kwa kama nikirudi katika code, hii ndio index page yetu, mafaili yetu ya hapa. Kuweka kukumbushia haraka haraka ni kwamba backend ni sehemu ambayo tunaweka kodi zetu za backend. Katika controller tunaweka kodi zetu za logic, kwa sababu hautakiwi kuchanganya backend na logic. Backend yenyewe ni zile kodi ambazo zinadili na backend moja kwa moja, lakini logic ni ile logic ya system. Kwa hiyo hiki ni kitu kidogo ambacho advanced, lakini utakuta mtu mwingine anaweka tu katika backend humo humo anaweka logic, sio mbaya, lakini ni bora zaidi kutenganisha, kwa sababu sometimes unaweza ukaambiwa unatengeneza site alafu baadaye ukaombwa API. Sasa ukiwa umeweka logic zote katika backend, inamaanisha ukitengeneza API utazirudia tena zile logic, lakini ukitenganisha logic na backend inamaanisha hata mtu akikwambia utengeneze API unakuwa una logic zile unazitengenezea tu, unatengeneza folder nyingine la API, unatengeneza function, unakuwa unatumia zile zile logic kwa ajili ya kuprocess mambo, lakini hilo sio lengo. Tuendelee. Kuna faili la public. Public lilikuwa linabeba assets na posts, ni kwa ajili ya image na fonts na vitu kama hivyo, na kama sikosei, nahisi niliwahi kusema kwamba na public unaweza ukaweka bootstrap zako, style zako na JavaScript na vitu kama hivyo, alafu view ndio unaweka page zako ambazo zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo home kuna partials, kuna create post na kuna single post. Kwa hiyo kama tukienda hapa katika create post tunaona hii ndio form ya ku create post na backend yake ikawa ni add post hapa. Kwa kama tukiangalia tunaona error tuliyopata sasa hivi pale tulivyoweka ni hii hapa, inasema file uploaded is not an image. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kutengeneza njia nzuri hizi error ziwe zinarudi vizuri, ziwe zina display vizuri. Ni kwanza kabisa kuja huku na kuanza kuitengeneza. Kwa hiyo hapa tutafuta hii, tutasema kwamba kama ikitokea faili, tunaangalia hapa, nataka niangalie kwanza error imetokea kwa namna gani. Nikibidi nirudishe kwanza ile error hii hapa. Kwa hapa tumeangalia kama faili lipo katika extension, kama halipo katika extension ndio nakuja hapa. Kwa nasema hivi hapa Tunafuta hii faili au nisifute, nibebe hii message ni cut, alafu ndio nifute hichi. Kwa hiyo tunasema hapa kama tukipata error tunafanya kama tunavyofanyaga, tunaweka header alafu ndani yake tunaweka location, inamaanisha tunataka tuende wapi. Location tunataka turudi nyuma. Sasa kurudi nyuma ni wapi? Kama tukiangalia hapa kuna backend, tupo ndani ya backend, lakini sasa hivi tunataka tutoke humu twende katika views, twende katika create post. Kwa hiyo hapa katika location tunasema tunataka tutoke kwanza, alafu tuingie katika folder inaitwa views, alafu ndani ya views tuingie katika faili inaitwa create post. Kwa hiyo ni create post.php. Tufunge. Kwa hiyo twende tukaangalie kama hii error ikitokea itaturudisha nyuma, lakini kabla tujaenda kule inabidi at least tuweke string hapo, kwa sababu tukiweka hiki string kitatujulisha kwamba sasa hivi tumeenda katika faili kule tumepata error, tumerudi hapa. Alafu nimeona kuna error hapa i kuweka vizuri. Kwa hiyo hapa naweza nikasema tu error, kaandika tu hivi, alafu nikarudi katika browser yangu nika refresh. Pale nimebadilisha backend, sio lazima ku refresh, lakini nime refresh tu hivyo. Kwa hapa haraka haraka nitasema title, content, hizi ni dummy tu naziweka. Nikiklik tunaona hapa tumepata error. Kwa hiyo inamaanisha faili limeenda kule limeturudishia error, limerudi nyuma. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo tukirudi huku katika code sasa hivi tunaweza tukapitisha message hapa juu kutuelewesha kwamba tumeenda tumepata error hii tumerudi. Kwa hiyo tufanye nini na hii error? Kwa hiyo hapa convention ambayo mimi natumiaga ni cha kwanza kabisa naweka status. Status inanijulisha je, tulivyoenda kufanya logic kule nyuma tumefanikisha au hatujafanikisha. Kwa hiyo status ndio itatujulisha kwamba tulichoenda kukifanya tumefanikisha au hatujafanikisha. Kwa hiyo hapa nitarudisha faili. Status yetu itakuwa ni faili, na maisha tulichoenda kukifanya hatujakifanikisha. Alafu mbele yake nitaweka message kwamba kilichofanyika haijafanikishwa, lakini kwa nini hakijafanikishwa. Kwa hiyo ndo naweka ile message niliyoitoa mwanzo ambayo inasema file uploaded is not an image. Hivi. Kwa sasa hivi kama nikirudi katika browser nikiklik hapa, kama nikianza kwanza kuandika chochote huku juu hapo, unaandika chochote, inategemea na content yako. Nikisubmit tunaona tumepata hii message hapa juu inasema kitu cha kwanza imerudisha status fail, alafu kuna message ikarudisha hiyo string. Nice. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukahandle hii message iliyokuja hapa juu katika document yetu, na hii kumbuka kwamba hiki kitu cha juu kinakuja kwa njia ya get. Kwa hiyo ni data ambayo imekuwa get, imetumwa kwa get, imekuwa binded katika URL. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaitumia kui display katika browser yetu, katika page yetu. Kwa hiyo kama nikirudi katika page yetu ambayo ni create post hapa, nikipanda juu baada ya kuweka navigation hapa hapa, sasa hivi chini yake ninaweza nikaongeza kitu. Kwa hiyo nitaweka div. Baada ya hapo naweza nika display kwanza text yoyote, nikasema error section. Kwa hiyo hii sehemu inamaanisha ndio itakaa zile error ambazo zitakuwa zinakuja ku display. Kwa hiyo sasa hivi nikija hapa nikirefresh, tunaona tumepata error section. Nice. Kwa hiyo hii error zetu zitazokuja zitakuwa zinakaa hapo. Kwa hiyo hapa ndani ninaweza sasa nikaanza kudesign vizuri. Baada ya kuweka division, ninaweza nikasema kwamba hii itakuwa ni nimewaza maybe hakuna haja ya kuweka juu sana kama hapa kwa sababu kama tukiweka juu sana kama hadi hapa tutabidi tuweke class ya container. Sio kwamba hairuhusiwi, hapana, lakini itabidi tuweke class ya container, alafu inabidi maybe tuweke margin ya juu na chini ili zisiungane sana. Kwa naweza nikaweka margin 3 alafu niendelee. Lakini sasa hizi zote tumeshazifanya hapa, hizi style zote na kuweka row na kuweka justify. Naweza nikaja tu nikaweka error yangu ije kutokea hapa. Kwa hiyo nikisema div niandike haraka haraka kwa sababu naona muda umeanza kusogea sana, video inaweza ikawa ndefu. Hii nitaweka ni column katika small ikae katika 10.
Hii ni Bootstrap kwa wasiofahamu ninachoandika sasa hivi hapa, alafu katika medium size iwe ni 8. Baada ya hapo sasa vitu vitavyokuja humu ndani vitadepend either error ipo au haipo, kwa sababu kumbuka tunavyoanza kuload page yetu hii hapa, nikifuta hichi chote hadi kwenye hii, tunavyoanza kuload page yetu hapa inamaanisha, oh sorry, nimefuta vitu vingi. Kwa hiyo nikifuta hichi hapa, nikiload page hapa hakuna error. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba error ipo kabla sijaanza kuendelea na logic. Kwa hiyo hapa nitaangalia, nitaweka if statement, lakini kumbuka itanibidi nifungue kwanza PHP hivi, alafu hapa ndio nitaweka if statement ambayo inasema kama kuna data ambayo imekuja kwa get ambayo tunajua ndio inapitishwa katika URL inaitwa status. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna data ambayo inaitwa status ndio uingie humu ndani, lakini kumbuka ninaweza nikaanza kusema kwamba hizi set hivi, kama imesetiwa data ambayo inaitwa status ingia humu ndani. Kwa hiyo ningependa kwenda taratibu ili tuone, lakini muda utakuwa mrefu. Kwa hiyo acha niandike logic yote, alafu kama tukipata error tutasolve taratibu. Kwa cha kwanza kabisa nataka niangalie kama kuna data inaitwa status. Kama ipo, inamaanisha kuna status ya message success na message fail. Kama nikiangalia hapa huku niliandika status ya message fail peke yake, lakini kumbuka hata ikiwa succeed, ikiwa successfully tunaipatia wapi? Okay, file size too large, hizi array kubwa kuliko hapa naangalia ikisucceed na tunapitia wapi? Okay, kuna kodi hapa nahisi nimezifunga. Ah, okay, hizi kodi nilikuwa nimezifunga sawa. Kwa hiyo hii ndio success message. Kumbuka hapa kuna success alafu kuna status success alafu na message yake ni hii hapa. Kwa hiyo ikiwa ikisucceed kunakuwa kuna success, status ya success, na ikifeli kunakuwa kuna status ya fail. Hicho ndio nilichotaka ni point out. Kwa hiyo hapa tunaangalia kama kuna status. Kama ipo status, tunakuwa bado tuna mambo mawili, either status hiyo ni success au ni fail. Kwa hiyo inabidi tuangalie sasa kama hiyo status, kama hiyo data iliyokuja kwa super global ya get ambayo ni status, je, ni sawasawa na fail? Tunaanza kuangalia kufaili kwa sababu mara nyingi watu wakiangalia success hawakumbuki kuangalia kufaili. Hiyo ni watu wanasema, lakini unaweza ukaanza na chochote. Kwa hapa sasa hivi tunaangalia kama ile data ambayo inakuja kwa get ni ambayo inakuja kwa get ambayo inaitwa status ni sawa na fail. Ikija ni sawa na fail, inabidi tu display message ambayo imeletwa katika kufeli. Kwa hiyo hapa nataka niweke HTML hapa katikati, itanibidi kwanza nifunge hii PHP, alafu huku chini nitakuja nifungue kwa sababu PHP inaendelea. Hili jambo ni la kawaida tumelifanya sana. Alafu hapa katikati sasa ndio nitaandika div, sorry, nitaandika div. Okay, niandike kawaida, naona tag kunimalizia. Nitaweka div, alafu hapa nitaweka class. Class tunayotumia katika Bootstrap kuonyesha alert, tunasema tunaweka alert alert, alafu hii ni ya kufaili, kwa hiyo tunaweka danger ili kuonyesha nyekundu nyekundu pale. Alafu hapa katikati sasa tunafungua tena PHP, tunafunga PHP kwa sababu tunataka tuandike message inayoletwa na PHP. Message inayokuja kwa get hapa inaitwa status hivi. Baada ya hapo nitafunga, lakini kumbuka ukitaka kuonyesha kitu katika PHP unabidi uecho. Kwa hiyo hii itabeba message ambayo imekuja kama itakuwa kama ku create post kutakuwa kumefeli, lakini kumbuka kuna kufaulu. Kwa hiyo kama kuna kufaulu, inabidi tena hapa chini tuweke kama data iliyokuja kwa get ambayo inaitwa status, sorry, tukiteleza meka status ni sawa sawa kabisa na success. Kisha data hapa kuna double c success, then kinachotakiwa kufanywa ni kufunga hii PHP na kufungua PHP chini yake, kwa sababu katikati hapa tutabidi tuandike HTML. Kwa hiyo hapa nitaweka div class sasa hivi itakuwa tofauti, itakuwa ni alert alert success. Kwa hii italeta ka success, ka box ka success kazuri kazuri. Baada ya hapo nitafungua PHP hapa, kwa sababu hapa nataka niandike ile message inayokuja baada ya kuangalia status. Kwa hiyo itakuja kwa get inaitwa message. Nice. Baada ya hapo nitafunga. Usisahau ku echo, ni very important. Kwa sasa hivi tumeweka sehemu ambayo tunaweza tukaona success na error message. Kwa kama nikirudi katika browser nikirefresh hapa, tunaona tuna error katika kodi na vile vile hatuna error katika create post wala hatuna success message kwa sababu hatuja create kitu. Kwa hiyo sasa hivi nitajaribu ku create post, nitaweka title, content, naandika hivi ili nisipoteze muda, alafu sitoweka chochote katika image, nita submit, tunaona imeleta faili, lakini kweli kwamba tulikuwa inabidi tuandike, ni kweli kwamba inabidi message iwe faili? Hapana, message yetu ilibidi ije hii hapa. Kwa hiyo tukaangalia katika kodi tumefanyia nini hapa mpaka imekuja faili. Ni kwa sababu hii sio status, inabidi tuweke message ndio inachotakiwa kukaa hapa. Kwa hiyo nimekuja nime refresh, imeandika file uploaded is not an image. Kwa hiyo hii ndio message ambayo itatokea kama utakuwa umefeli, na kama nikijaribu, kama tukifaulu, kwa hiyo nitaweza nikaandika hapa PHP development, niandike kitu ambacho kina make sense kidogo. Haya, tunasema soma PHP upate ujuzi wa kujenga site. Baada ya hapo nitachagua picha. Hem, niangalie picha nzuri nzuri, picha yoyote nitaweka picha hata begi. Ukiwa unatengeneza ila blog yako au unatengeneza site yako, unakuwa umeshatengeneza picha zako nzuri ambazo zinahusiana na post yako. Kwa hapa nita click, tunaona imekuja post created successfully, kwa sababu message ambayo imetokea inatakiwa kutokea sasa hivi ni message success, inamaanisha ile post imetengenezwa. Kwa kama nikirudi huku katika home, tunaona post tuliotengeneza hii hapa ya PHP development, soma PHP upate ujuzi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza error message. Kitu cha mwisho cha kumalizia ni kwamba kama tukirudi katika kodi hii ipo katika ku create post, lakini kama tukitengeneza page nyingine ambayo labda inasema create labda maybe product, kule napo itahitajika tutengeneze kitu kama hichi tena ili ku handle error message. Sasa hatutaki hicho kitu, hatutaki kodi tuwe tunajirudia rudia, hapana. Tunataka tutengeneze sehemu moja kodi iwe inafanya kazi sehemu zote. Kwa hiyo hiki kitu inatubidi tutengeneze faili lake ambayo tunabidi ambayo tutaichukua kodi tutaiweka. Kwa hiyo hapa nitaenda katika partials, kwa sababu sehemu ya partials ndio inatengeneza kodi, vipande vya kodi ambavyo tunavitumia sehemu nyingi. Naweza nikaita hii ni prompt.php. Kwa prompt.php itafanya kazi ya kubeba hii kodi hapa na kuisambaza katika sehemu zote ambapo inahitajika. Kwa kama nikiangalia hapa nikiformat vizuri kodi hii, ndio kodi yetu ambayo ina display error na success message. Kwa kama nikirudi hapa, tunahitajika tu include hili faili hapa katikati kwa sababu faili la prompt ndio ina kodi zile ambazo zinabidi ziwepo. Hili ni jambo la kawaida tunalifanya sana. Kwa nitaweka hapa PHP, nita include once kwa sababu sitaki kama limesha kuwa included sitaki lijirudie. Kwa hiyo tukiangalia ili faili lipo humu humu ndani. Ukiangalia hapa tuko katika view, tupo nje kabisa. Yani, tupo ndani ya folder la view lakini tupo nje. Inamaanisha ndani ya folder la view kuna folder nyingine inaitwa partials. Kwa mimi nataka niingie katika file folder inaitwa partials. Kwa hiyo inaitwa underscore partials. Ndani ya partials nataka ni include prompt. Kwa hiyo baada ya hapo nitafunga. Nitarudi katika ku create post, nita refresh, nitajaribu tena kutengeneza error nione kama lile faili limekuwa included content. Baada ya hapo nitasubmit, tunaona error inatokea. Kwa hiyo hii ndiyo jinsi ya Ku display success na error message katika PHP. Kwa hiyo lile faili la prompt tunaweza tukaliweka sehemu nyingine yoyote kwa logic hii hii na likaendelea ku display success na error message. Kwa hiyo kufikia hapa, ningependa kuishia hapa. Tukutane katika episode inayofuata tukiwa tunaangalia namna gani ya kutengeneza simple blog katika PHP. Asante.